Unasemaje mshtakiwa?
Mheshimiwa, naona kuna wakili anataka kusema hapa, sijui anataka kusema nini, labda umsikilize mheshimiwa. Okay. Haihusiani. Okay. Okay, basi. Anasema anataka kuniambia neno mheshimiwa. Nafikiri niko sawa sawa.
Sawa, endelea.
Mheshimiwa, wakili wa serikali mkuu amezungumza,
Kwa hiyo umeshaambiwa hilo neno.
hajaniambia, nafikiri
Haya, akunong'oneza.
tusichukue muda zaidi.
Akunong'oneza. Mnong'oneze.
Ninong'oneze basi. Huwezi ukajua.
Yeah, karibu.
Sasa mheshimiwa,
Kwa kifupi kabisa.
kwa kifupi kinachostahili. Mheshimiwa wakili wa serikali mkuu amesema upelelezi umekamilika. Hiyo alishasema tangu wiki mbili zilizopita. Amesema pili, faili limeshasomwa. Hilo hakulisema last time. Na kitu cha tatu amekisema ambacho hakukisema last time mheshimiwa, ni kwamba in fact na kuna ushauri wa kisheria umetolewa, kuna legal opinion zaidi ya moja zimeandikwa, zimetolewa, na sasa kinachosubiriwa ni uamuzi. Na anasema hayo ni kwa mujibu wa 246(5) na 246(6) ambazo kwa maneno yake, mimi niko gerezani, kwa hiyo yanayotokea nje ndio nayasikia hapa. Sasa hivi ni 262 ya marejeo ya sheria mpya. Mheshimiwa, iko hivi, huo utaratibu wa legal opinion imeshatolewa, faili limeshasomwa, sasa tunasubiri uamuzi. Huo tunasubiri uamuzi iko kwa mujibu wa kifungu gani cha sheria? Ipo kwa mujibu wa kifungu gani cha sheria? 245(5 inasema hivi: the Director of Public Prosecutions or that other public officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, is of the view that the evidence available is insufficient to warrant the institution of a prosecution, or it is otherwise inadvisable to prosecute, he shall, where the accused person has already been charged, immediately enter a nolle prosequi, unless
Mheshimiwa sana, nilikuwa nimesema 262(6), yaani baada ya kusoma decide to charge 262(6).
Yes.
Okay, unaweza ukasoma 245(6), lakini not 5, yaani hicho.
Na tunakuja kwenye 246 sita, usi anticipate.
Sasa decision to charge, decide, decision, uamuzi.
Nakuja huko, nasema nakuja huko,
Au unakuja ndio.
nakuja huko, nakuja huko.
Unaweza ukaenda moja kwa moja huko.
246(5 ni muhimu kwa sababu ndiyo inayo build into 246(6). Sasa inasema file, upelelezi umekamilika, case file imeshasomwa, na kuna ushahidi hautoshelezi.
DPP shall immediately enter a nolle prosequi. Immediately. Or, imesema unless he has reason to believe that further investigations can change the position. Ndio ile nilisema, wamesema wamemaliza kazi, kwa hawezi wakasema tunahitaji muda zaidi wa kupeleleza. Okay? Hiyo ni 246(5). 246(6), mheshimiwa. Hii 246(6) haina uhusiano wowote na hoja hii ya hapa. Haina. Inasema hivi, tusome taratibu mawakili wa serikali. Where the Director of Public Prosecutions or that other public officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, decides that the evidence available or the case as such warrants putting the suspect on trial, he shall draw up or cause to be drawn up an information in accordance with law, and when signed by him, submit it together with 3 copies of each of the statements of the witnesses sent to him under subsection 4, including any document containing the substance of the evidence of any witness who has not made a written statement. Wapi imeandikwa? Kama ushahidi upelelezi umekamilika, case file imesomwa, legal opinion imetolewa, sheria 246(6) inasema they shall draw up information. Hakuna uamuzi mwingine wa ziada, hakuna uamuzi mwingine wa tuna prosecute or not. Under 246(5. Kwenye 246(6) ushahidi upo, tunaenda High Court. Hakuna kuamua tena twende au tusiende, hakuna tena. Kwa hiyo habari ya tusubiri tena uamuzi ufanyike, mna ushahidi wa kutosheleza? Yes or no? If yes, information to the High Court. If no, enter immediate nolle prosequi. Ndio sheria. Huu uamuzi gani ili iweje? Kama ni 6, hamna option ya kufanya nini? Ya kuenter nolle prosequi kwenye under this. Your option to enter nolle prosequi is 246(5). Hamna ushahidi. If you go to 246(6), you prosecute. Kwa hiyo mheshimiwa, kama wanataka 246, waamuru wapeleke hiyo information mahakama kuu. Tusicheleweshane. Magereza sio mahali pazuri, especially ukiwa death row, sio mahali pazuri. Kama ushahidi umekamilika na mnasema upo, twendeni mbele tukapambane huko. Kama hautoshelezi, enter nolle prosequi now. Hilo ni kuhusiana na hivyo vifungu viwili, mheshimiwa. Mheshimiwa, ni kweli kama ambavyo amesema wakili wa serikali mkuu, kila kesi ina mazingira yake. Ni kweli mazingira ya Gray Likungu Mataka yetu, upelelezi ulifanyika kabla washtakiwa hawajakamatwa. Washtakiwa wamekamatwa April 1970 na immediately walivyokamatwa kesi ikaanza. Upelelezi ulishakamilika. Walikuwepo washtakiwa 9. Ndio mazingira ya kesi. Matukio yaliyokuwa yanalalamikiwa yalifanyika Uingereza, Kenya, Tanzania. Ndio mazingira, ndio circumstances of Gray Likungu Mataka.
Na ilichukua miezi 6 na siku 17 kwa mujibu wa President Dufus wa Court of Appeal of Eastern Africa. Mazingira ya Khatibu Gandhi Hati McG yalikuwaje? Matukio ya uhaini waliokuwa wanalalamikiwa nayo yalifanyika kati ya Novemba 82 na Januari 83. Walikamatwa January 8th, 7th and 9th. Upelelezi ushakamilika, ndio wakakamatwa. Kesi ikaanza baada ya kuwa upelelezi umekamilika. Mazingira yale ilikuwa kesi ya mashahidi 140. Matukio yalifanyika Kenya, Lugalo, Kigamboni, Tabora na Chingwea kwenye kambi za jeshi. Watuhumiwa walikuwa military officers. Ndio mazingira ya kesi. Yet, kwa mujibu wa Chief Justice Nyalali, it took a year and 17 days. Mazingira ya kesi hii ni tofauti na yale, mheshimiwa. Ni tofauti. Mazingira hapa yakoje? Mshtakiwa ni mmoja. Tukio linalolalamikiwa limefanyika siku moja kwenye mkutano uliohudhuriwa na wanachama, waandishi wa habari, umetangazwa mtandaoni live. Live. Wameyachunguza kwa siku 4. Ndio siku ya 5 wakanikamata. Kwa hiyo wanachunguza kitu ni mazingira gani ambayo yanafanya tuwepo hapa mpaka sasa hivi, kama sio njama au uzembe ambao nimeuzungumzia. Kama sio njama au uzembe. Na njama haiwezi kuwa maslahi ya umma, uzembe hauwezi kuwa maslahi ya umma. Kwa hiyo yes, mazingira ya kesi hii yanatofautiana na Grey Likungu Mataka, yanatofautiana na Khatibu Gandhi. Mazingira ya sasa hivi hayaruhusu tena mchezo huu wa ahirisho, ahirisho, ahirisho. Mheshimiwa, maslahi ya umma, maslahi ya umma kwenye uhaini, kwenye kesi ya uhaini hii, maslahi ya umma ni yapi yanayofanya tuendelee kuahirisha, ahirisha, ahirisha? Maslahi ya umma, maslahi ya umma kwa maoni yangu mheshimiwa, ni mtu asiyekuwa na hatia aachiliwe huru akafanye shughuli zake. Haja kutenda haki. Kutenda haki kwenye kesi hii maana yake ni nini? Zuia ahirisho lisilokuwa na mipango ili mshtakiwa huyu akafanye shughuli zake zingine. Kwa hiyo tukizungumza maslahi ya umma mheshimiwa, clearly kwa mazingira ya kesi hii hayaruhusu tena ahirisho.
Mheshimiwa, lastly, la mwisho, nisicheleweshe sana. La mwisho, hoja imetolewa kwamba hakuna muda maalum wa kufanya huo uamuzi wanaozungumza. Amesema hakuna time limit kwenye 246(6). Hakuna muda wa kuamua. Mheshimiwa, nimesema hiyo habari ya stage ya kufanya uamuzi haipo kwenye sheria, haipo kwenye 246(6), haipo. Kwa haijawekewa muda kwa sababu haipo. Huweki muda wa kufanya jambo ambalo halipo. Wanatakiwa 246(6). 246(6) inakuja tu, wana ushahidi wa kutosheleza, na wakiwa na ushahidi wa kutosheleza hakuna uamuzi mwingine zaidi ya kuprosecute, zaidi ya kuandaa information na kuipeleka High Court. Hakuna mengine. Ndio maana nimesema watuambie kama wanaenda by 246(6), waseme hapa wanapeleka, uwaambie mheshimiwa, nimesema uwaambie hilo faili liende Mahakama Kuu. Tukija hapa tuje tuambiwe limeshakwenda, na likishaenda, ili vile vile mheshimiwa nitoe my statement, kwa sababu bado sijatoa statement ya mtuhumiwa baada ya kuwa committed. Kwa hiyo kama wanataka twende hivyo, tunapokutana next week or whatever the time itakayoamuliwa, watuambie wameshapeleka file ili nikuambie maoni yangu juu ya mashauri haya. And kama sikosei mheshimiwa, under 240
Mheshimiwa, naona kama tena kuna
Okay. Basi sitaenda huko. Kwa hiyo twende wapeleke information. Waambie wapeleke information mheshimiwa. Waamuru wapeleke information. Sio tusubiri uamuzi mwingine. They have the evidence, wapeleke information. Ni hayo tu mheshimiwa.